Ni mashindano ambayo lengo lake kubwa ni kukuza michezo kwenye kata yetu ya Mkundi. Tunajua sisi kama diwani, haswa mimi diwani wa kata ya Mkundi, ni diwani ambaye nimepita kupitia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake ya uchaguzi ipo sera ya michezo, ya kukuza na kuendeleza michezo. Kwa hiyo mimi kwa kushirikiana na jumuiya ya vijana ya kata ya Mkundi tuliona tuanzishe mashindano ambayo yatakutanisha vijana wengi sana wa kata ya Mkundi, ambao kimsingi lengo letu ni hiyo, kukuza, kuendeleza vipaji vya vijana wa kata ya Mkundi. Mashindano haya yataanza rasmi Jumamosi ijayo, mashindano ambayo yatahusisha timu karibuni 16, amini 13. Timu zote hizi zitacheza kwa mtindo wa ligi na kimsingi mshindi wa mashindano haya atapata zawadi ya shilingi milioni 1 na leo tumegawa jezi kwa kila timu, tumeipa jezi na mpira, na kimsingi kutakuwa na mchezaji bora, mchezaji bora atapata zawadi, mfungaji bora atapata zawadi, golikipa bora atapata zawadi. Kimsingi hivyo ndivyo ilivyo. Naam.
Labda mshindi wa kwanza atapata kiasi gani? Na
Tumesema mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1 na mshindi wa pili atapata shilingi 500,000. Naam.
kwa wewe kama sasa mdau wa michezo, tumeona mara nyingi makocha wa timu za taifa wamekuwa wakichukua wachezaji kutoka ligi kuu, hawaji huku mtaani kutafuta hiyo wachezaji ambao japokuwa wana vipaji, labda hii unazungumziaje?
Ndio. Ndio maana tumewasiliana na wenzetu wa chama cha mpira wa Morogoro Manispaa ili ikiwezekana watuletee watu wa scouting. Mashindano haya yatakuwa ni mashindano makubwa sana. Mashindano ambayo tumeinvest hela nyingi zaidi ya milioni 7 tutazitumia kwa ajili ya kuendesha mashindano haya. Kuanzia kutengeneza uwanja, tumeweka magoli, tumenunua nyavu za kisasa ili kuondoa bra bra. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kimsingi yamechukua zaidi ya shilingi milioni 7. Umeona? Kwa hiyo tunataka tusiishie tu kwenye kucheza na kufurahi na kuburudika, lakini tunataka tutoe vipaji hapa kwenye kata yetu ya Mkundi viende mbele. Kwa hiyo tutaalika watu wa timu nyingine, tutaalika wenzetu wa Mtibwa, tutaalika wenzetu wa Moro Kids waje waangalie, na timu nyingine za ambazo zinashiriki mashindano makubwa ya wilaya, ya mkoa na kadhalika, ili waje waangalie kama wanaweza kupata wachezaji hapa kutoka Mkundi. Naam.
Lakini sasa pia mmejipangaje kwenye swala la uongozi wa kata? Mmewapangaje sasa waamuzi kuhakikisha wanafanya maamuzi ambayo sio ya upendeleo?
Ni kweli kabisa, hiyo ni shida kubwa kati ya shida ambazo zipo kwenye mpira wetu huu. Baadhi ya waamuzi wachache wametokea kutaka kuharibu mechi mbalimbali kwa sababu zao binafsi. Lakini sisi kata ya Mkundi tumesema na tumetoa angalizo kabisa kwa ile timu ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuendesha mashindano haya kwamba tunataka waamuzi ambao watatafsiri vizuri sheria zetu za mpira wa miguu uwanjani. Hatutaki ubabaishaji kwenye hili kwa sababu mpira football ni mshikamano, ni umoja, ni upendo. Kwa hiyo sheria zikitafsiriwa tofauti inakuwa kinyume chake. Watu wanagombana, wanapigana, hawaelewani. Kwa hiyo haya mambo ndio ambayo hatutaki sisi kwenye kata yetu ya Mkundi. Ndio maana tumetoa onyo kabisa waamuzi watakaochaguliwa kuja kuchezesha michezo hii, mpira huu, tafadhali sana wafate, watafsiri vizuri sheria zetu za mpira wa miguu uwanjani. Naam.
Na ligi hii ina mwendelezo au ni ndio mwisho, ni mara moja?
Hii ligi itafanyika kila mwaka. Kila mwaka tutakuwa tunafanya mashindano ya namna hii. Na tumesema mwaka huu tunaanza na football, lakini miaka ijayo tutaongeza michezo mingine. Tunajua ipo michezo mingine, ipo basketball, ipo netball. Tatizo ni viwanja tu. Kwenye kata yetu hii ya Mkundi viwanja ni shida kidogo. Lakini tutaona namna gani mimi diwani kushirikiana na wadau wenzangu wengine tunaweza kutengeneza viwanja mbalimbali vya michezo mbalimbali. Naam.
Wito wako kwa wananchi na wazazi kwa ujumla?
Sasa wito wangu, wananchi wajitokeze kwa wingi sana. Wananchi waje kwa wingi sana. Hichi kitu hapa Mkundi hakijawahi kufanyika cha namna hii, hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa kata ya Mkundi waje wajitokeze kwa wingi sana kwenye mashindano hayo siku ya Jumamosi ambao ndio ufunguzi, na tunatarajia kumuomba mstahiki meya kama atakuwa hana ratiba ngumu aje atuzindue mashindano haya. Tukimkosa mstahiki meya tutazungumza na mbunge ambaye pia ni mtu wetu na anapenda sana michezo, aje atusaidie kuzindua mashindano haya. Naam.
Naitwa Geoffrey Anyitike Simon Mwatesa, ni katibu wa chama cha mpira wilaya ya Morogoro. Na tupo hapa tumealikwa kuzindua mashindano ya Mheshimiwa Diwani Chomoka, mashindano ya mpira wa miguu ambao yanatarajia kuanza hivi karibuni katika shule ya msingi Mkundi. Kiujumla sisi tunampongeza na tunamshukuru sana mdau huyu kwa sababu sisi kama chama lengo letu kubwa au shughuli yetu kubwa ni kusimamia mpira ndani ya wilaya yetu, lakini sasa tunapopata wadau kama hawa ambao wanatusaidia katika kuendeleza mipira kwetu sisi inakuwa ni furaha kubwa sana, na Washukuru kwa hilo, na tunapenda au tunawashawishi na wengine pia waweze kuiga mifano hii, kwa sababu ndugu huyu kitendo cha kugawa jezi na mipira na kuanzisha mashindano haya, maana yake anatusaidia sisi kukuza na kuendeleza mpira ndani ya wilaya yetu ya Morogoro. Ni kweli, kwa sababu sisi kama chama kwanza tuna programu ambayo tulianzisha ya kutafuta timu ya wilaya ambayo tumeipata kwa kupitia mashindano ya ligi daraja la 4, na pia kuna mashindano mbalimbali ambayo yameanzishwa. Tunatumia mashindano hayo ambayo tunawapa vibali kutafuta wachezaji ambao tunawajumuisha pamoja kwenye timu yetu ya wilaya. Kwa hiyo hata mashindano haya ambayo Mheshimiwa Diwani ameanzisha katika hii kata ya Mkundi, tutayatumia pia kutafuta vipaji, kutafuta watu ambao wana uwezo wa kuweza kujiunga pia kwenye timu yetu ya wilaya.
Naitwa Choi Stefani, ni mjumbe wa kamati ya mashindano chama cha soka wilaya ya Morogoro. Kwanza tunashukuru kwa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mkundi kuweza kuanzisha madiwani ya Chomoka Cup 2021. Mashindano kama haya katika wilaya yetu kimichezo yamekuwa yanasaidia sana kwa ajili ya kuweza kuibua vipaji vya wachezaji mbalimbali. Kama unavyojua wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla umebarikiwa kuwa na wachezaji wengi sana, na wachezaji wote hatuwezi kuwafikia sisi kama chama. Kwa hiyo pia kupitia mashindano kama haya tumekuwa tunatuma wadau wetu mbalimbali, makocha wanakuwepo pale, lakini pia wawakilishi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuangalia vipaji vya wachezaji ambao mwisho wa siku tunakwenda kuwajumuisha katika timu zetu za wilaya katika lika na umri tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia mashindano haya ni wasii vijana mbalimbali wenye uwezo wa kucheza wajitokeze, waonyeshe uwezo, kwa sababu huwezi kujua yule aliyoko nje anayekuangalia ni nani. Yawezekana ni mtu ambaye pengine sisi kama chama tumemwagiza kwa ajili ya kuweza kutafuta kipaji cha mchezaji, ama inawezekana ni wakala wa timu yoyote ile, na mwisho wa siku ikawa ni nuru kwa mchezaji husika kwenye familia, kwenye kata na wilaya yetu nzima kwa ujumla wake. Asante.